Tunaendelea kutilitiririka na simulizi bomba mapungufu ya maisha yangu, tukiwa tupo katika sehemu ya 55. Aliyeweza kuitunga simulizi hii mpaka hapa tulipofikia akiwa ni Bwana Hans Maslin, na ninaye kusimulia simulizi hii wakati huu ni mimi DirectorOen, na simulizi hii imeweza kuandaliwa na kuletwa kwako mpaka kufikia wewe na Simulizi Mix Entertainment. Unaweza kuipata simulizi hii mwanzo mpaka mwisho kabisa kupitia application ya Simulizi Mix inayopatikana Play Store. Download na burudika na simulizi hii pendwa kabisa ambayo tunaendelea nayo, na hii ikiwa ni sehemu ya 55. Katika sehemu ya 54 Jimmy kumweleza mama yake juu ya kifo cha Vicky ambaye aliamini atakuwa mkwewe, lakini aliamua kutumia gazeti ambalo lina habari ile ili mama yake asiweze kuwa na maswali mengi juu ya ukweli juu ya kile ambacho Jimmy ataweza kumweleza. Mara baada ya mama yake kuweza kutazama picha katika habari picha za gazeti hilo alilopewa na Jimmy, alishtuka sana mara baada ya kumwona David, Jovita lakini pia Vicky akiwa katikati yake. Pressure ilianza kumpanda. Haikuchukua muda mrefu Rose akadondoka pale kitandani kabla ya mwanae kumwahi na kumpakatia kichwa chake kwenye mikono yake. Mama, mama, Jimmy akaita huku akimtikisa mama yake ambaye fahamu zilimpotea kwenye mikono yake. Msaada jamani, msaada! Jimmy akapiga kelele akiwa amemshika mama yake ambaye macho yake yalikuwa yamemtoka mithili ya mjusi aliyebanwa na mlango. Muda mfupi watu walikuwa ndani ya chumba hicho. Wakasaidiana kumbeba na kumpeleka katika chumba maalum cha matibabu. Mara moja akaanza kupewa huduma ya kwanza huku Jimmy akijaribu kuwasiliana na daktari ambaye ni mlezi wake kumweleza swala hili. Baada ya muda kidogo daktari akawasili. Akaingia katika chumba alichokuwa akipewa huduma ya kwanza Rose, akamkuta Rose akiwa katika hali mbaya. Imekuwaje? Daktari akahoji huku akimsogelea Rose na kuanza kumtazama kitabibu. Sijajua nini kimempata dokta, lakini nilipompa taarifa za mchumba wangu kuuawa ndo ameshtuka mpaka kufikia hatua hii. Jimmy akazungumza huku akijaribu kuzuia hisia zake za kilio. Itakuwa amepata mshtuko. Hebu kuja nianze kumfanyia vipimo, akazungumza daktari huku akianza kumfanyia uchunguzi Rose aliyekuwa bado amepoteza fahamu. Wakati huo simu ya Jimmy ikaanza kuita. Kamishna wa jeshi la polisi na mkuu aliyemkabidhi kufuatilia kesi ya mauaji mtoto wa waziri kijana wake Jimmy, ndugu Abraham Kitufi, akiwa ameketi ofisini kwake akiendelea na majukumu yake ya kazi, mara simu yake ya mkononi ikaanza kuita. Akapokea simu hiyo ngeni mara baada ya kuangalia namba hiyo ya mpigaji ambayo hakuisave. Habari, akazungumza Abraham baada ya kuipokea simu hiyo. Abraham Kitufye, sauti kutokea upande wa pili wa simu hiyo ikalaki. Ndiyo mkuu, Abraham akazungumza mara baada ya kugundua sauti hiyo ni ya IGP wake. Kuna ile kesi ya mauaji ya binti wa waziri inayofuatiliwa na Afande Jimmy. Naomba hiyo kesi ibadilishiwe haraka sana mpelelezi na apewe afande mwingine ambaye yupo katika kitengo atokeacho Jimmy. Habari ile ikamshtua mno Abraham. Akasimama kwenye kiti chake alichokuwa amekaa. Mkuu, hii inawezekanaje? Mbona nina imani na uwezo wa huyu kijana? Akahoji kwa mshangao mkubwa kichwani mwake. Fanya kama nilivyokueleza, familia imetilia shaka uwezo wa Jimmy kwamba anafanya vitu kwa mihemuko na si utashi na taratibu za jeshi la polisi. Hivyo mkuu ameomba abadilishwe haraka iwezekanavyo. Kamishna Abraham Kitufi akabaki akiwa ameganda asizielewe taarifa zile. Sawa mkuu, akaitikia huku akionyesha mashaka juu ya taarifa ile. Simu ikakatwa. Bado Abraham hakutaka kuamini taarifa zile zilikuwa zikitoka katika kinywa cha IGP wake ambaye alikuwa akimheshimu kwa kitendo chake cha kuheshimu kila mtumishi wake bila kujali udogo wa cheo chake. Alipoangalia namba ile ambayo haikuja kwa jina lililo katika simu yake, aliwaza inawezekana kabisa yule si IGP bali ni mtu aliyecheza na sauti ya IGP ili kuipotezea kesi hiyo. Alihisi inaweza ikawa ndiye aliyehusika na mauaji. Wazo la kumpigia IGP kwa namba zake alizozoea likamjia. Akaketi chini akionyesha uchovu. Akaanza kuzitafuta namba za IGP wake zinazojulikana kila mahali, akazipiga mara baada ya kuzipata. Baada ya kuita kwa muda mrefu, simu hiyo ikapokelewa. Ndio afande, Sauti nzito ya IGP ikatokea upande wa pili wa simu mara baada ya kupokelewa. Jambo afande. Afande Abraham akatoa heshima za kipolisi. Jambo. Vipi? Ushamweleza afande Jimmy? IGP akamtupia swali hilo Abraham mara baada ya kuitikia salamu yake. Abraham akashtuka, ni wazi taarifa zile za awali zilikuwa zikitoka kwa IGP. Bado mkuu, unasubiri nini? Abraham akajikuta akishindwa kujibu lolote mara baada ya swali hilo lililotokea kwenye kinywa cha IGP kupitia mawimbi ya simu. Fanya kama nilivyokueleza, IGP akasisitiza kwa sauti ya mkazo. Mara simu hiyo ikakatika ikiwa bado sikioni mwa Abraham aliyeduaa. Kwa kuwa kitaaluma yake mwenye kauli ya mwisho ni IGP, basi hakuwa na tena na la kupinga swali lile. Ndipo akazitafuta namba za Jimmy na kuzipiga. Ndio upande ule alipokuwa katika chumba cha matibabu ya mama yake, simu ikaita. Jimmy alitoka ndani ya chumba hicho mara baada ya kugundua ni mkubwa wake wa kazi. Akaipokea. Jambo afande, akatoa salamu. Jambo, upo wapi? Nimekuja mara moja kumwangalia mama. Na vipi kuhusu hali yake? Da, hali imebadilika, amezidiwa ghafla. Oh, pole sana. Sasa sikia. Ile kesi iliyokuwa uendelee kuifuatilia kuhusu kifo cha mtoto wa waziri, sasa hutoendelea naye. Amepewa askari mwingine. Rudisha faili la kesi hiyo ofisini. Rudisha faili ya kesi hiyo ofisini kwangu. Kwa nini mkuu? Jimmy akahoji kwa mshangao. Hata mimi sielewi, ni oda kutoka juu. Jimmy akabaki amepumbazika mara baada ya taarifa zile ambazo kwake hakuzitegemea, kwani hata uchunguzi wake ulikuwa bado hujaanza, iweje asitishwe? Alama za hatari ikawa katika kichwa chake. Aliona jambo lile si bure, itakuwa kuna namna. Hata simu ilipokatwa hakuelewa kwa nini taarifa ile ilimuondoa katika uwepo. Mara akashtuliwa na mkono ulioshika bega lake kwa nyuma. Ulikuwa ni mkono wa daktari. Akageuka huku akiondoa simu ile sikioni mwake. Akakutana na daktari ambaye wazi alikuwa hayupo sawa. Huzuni ilimtawala usoni. Jimmy aliweza kuligundua hilo. Mapigo ya moyo wake akaanza kumdunda, kujiandaa kuzipokea taarifa mbaya kutoka kwa daktari. Naam, huo ni mwisho wa sehemu ya 55. Nini hatima ya mkasa huu? Ni taarifa zipi hizo ambazo unahisi zinaweza nikawa mbaya kutoka kwa daktari? Au mama yetu katuacha Rose? Lakini sijui. Usikose kuungana nami katika sehemu ya 56 kuweza kujua tatizo lilikuwa ni nini mpaka daktari huyo asiwe katika furaha hata kidogo. Mimi na wewe tena tukutane hapo katika sehemu ya 56.